Ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Langi ulianza mwaka 2010 kwa kuwashirikisha wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo kuchangia ujenzi huu. Hadi kukamilika kwa mradi huu unahitaji jumla ya shilingi milioni 62,000. Mpaka sasa mradi huu ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Langi umegharimu jumla ya shilingi milioni 51. Mchango wa jamii milioni 4,600,000, mchango wa halmashauri shilingi milioni 46,400,000 na shilingi 400,000. Jumla ya pesa zilizotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 51. Kiasi cha shilingi milioni 51 mpaka sasa kimetumika katika ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Langi. Ujenzi huu umejengeka katika ujenzi wa boma, kuezeka, kupiga rangi, lipu na kupiga rangi, kuweka vigae na madirisha ya aluminium. Utengenezaji wa ufundi milango na uchimbaji wa mashimo la choo unaendelea. Mradi huu utakapokamilika utasogeza huduma za afya karibu na wananchi, hivyo kuondoa kero kwa wananchi kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma za afya katika vijiji vya jirani. Mradi huu unakabiliwa na changamoto ya upungufu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 11 ili uweze kukamilika kwa ajili ya ujenzi wa choo, kichomea taka, gharama za uunganishaji wa umeme na ukamilishaji wa ufungaji wa milango.
Kwa upande wa mchoro wa jengo, mradi unavyoanza kutekelezwa waga tunawapatia michoro moja kwa moja ambayo itaenda kuambatana na faili zima la mradi kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji. Kwa upande wa hapa mkononi sina mchoro, labda nafikiri ni muulize mtendaji ambaye alikuwa anasimamia, kwa maana ya
Kwa mujibu wa maelezo ya injinia kwamba wakati unaanza utekelezaji wa mradi huu ramani hiyo iliwasilishwa katika kata hii, lakini nimefika hapo ramani sasa haipo, sijaikuta.
Sasa mnajenga kufuata nini?
Nimekuta mradi huu uko kwenye hatua hivi.
Wanajenga bila usimamizi.
usimamizi ulikuwepo na upo pia.
Umepotelea wapi usimamizi? Kwa sababu sisi kukagua tunataka tuone michoro. Tuone hii fascia board ni softwood au ni hardwood. Kwenye mchoro inasemaje? Unasema milioni 51 sio hela kidogo. Madarasa nikikata hapa katikati napata madarasa mawili. Sasa madarasa mawili yatamaliza milioni 51.
Kama ambavyo historia inaonyesha, mradi huu umeanza tangu mwaka 2010. Leo tunazungumza zaidi ya miaka 10 na kwa maana hapa watendaji wamepishana wengi. Injinia wa halmashauri huyu hana zaidi ya miezi 4 yuko hapa, na jinsi ambavyo kazi hii ilikuwa imefanyika, wako watu walikuwepo wakati huo hawapo, na bahati mbaya mheshimiwa diwani wa hapa yuko safari na ana zaidi ya miaka 15 akiwa diwani. Kwa hiyo kamati ya maendeleo ya kata hapa naweza kusema wachache wapo. Haya ambao umeuliza mimi nimefuatilia kwa kina sana, lakini kila nikiuliza haionyeshi mchoro uko wapi, ilikuwaje mpaka tukafikia hapa. Sisi tunaomba tu mwenyekiti, kwa hatua zako tuko tayari ukague, utoe maelekezo.
Siwezi kukagua bila michoro. Kwa sababu si mtendaji mmoja akija na mkabidhi mwenzake. Lazima mtendaji mmoja alitakiwa aulize mchoro, unanikabidhi hili jengo limefika hapo, mchoro iko wapi? Na nilipitishwa nadhani kwenye halmashauri. Sasa lazima kuna michoro. Unless hawafuati taratibu za kukabidhiana. Sasa tutakaguaje sisi bila mchoro, bila nini? Kama nataka tuone shape tu ya.
Kilichotokea hapo kuanzia 2010 mpaka sasa ni upatikanaji wa fedha ndio umefikisha hapo kwamba halmashauri imekuwa ikitoa fedha vile vile kwa awamu, haikuweza kutoa fedha hizo kwa wakati mmoja.
Lakini tunachojipanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyosema taarifa kwamba milioni 11 ndo zimebaki, tunategemea tushirikishe jamii kwa sasa hivi ili mradi huu uishe haraka. Tuchangie halmashauri na jamii ili tuweze kumaliza mradi ili uweze kuwa na value for money kwa stahili.
Sasa wananchi watachanga endlessly. Wanachoka wananchi kuchanga.
Ndio.
Milioni za nini ile internal Naitaka nini? Mapato ya ndani.
Ndio.
Mmetumia milioni 46.
46.
Haya, milioni 46 kwa mi bahati nzuri waga na mimi waga na jenga jenga. Ingawa sio zahanati. Lakini milioni 46 ili jengo lilikuwa limekwisha siku nyingi. Sasa inawezekana zile disbursement, zile payment ziko so much staggered kwamba hela zikitolewa inatolewa labda milioni 1 inakuja kutumbukia kwenye kitu kimoja. Wajumbe, kuna mwingine ana swali?
Mwenyekiti, huenda kabla hujamaliza, mimi nilipita hapa na kamati yangu ya siasa, tukakuta kwamba kuna milioni 5 ambazo zinaelea kwenye akaunti, na wakatuahidi kwamba kuja kufikia kamati ya sasa, nyinyi mtakapokuja milango itakuwa imeshawekwa na vyoo vitakuwa vimeshachimbwa na sehemu ya kuchomea taka itakuwa imeshatengenezwa.
Ndio.
Nafikiri sasa hivi ni muda karibia mwezi mzima, lakini wanatuambia choo haijachimbwa. Je, hiyo milioni 5 ambayo iko kwenye akaunti imeshatoka na imefanya kazi gani? Kwa sababu lazima tuelewe, na sisi tulipita hapa. Kwa hiyo sisi lazima tuseme tuliyoyaacha hapa. Tuone hiyo milango na hiyo milioni 5 ambayo ilikuwa kwenye akaunti imefanya kazi gani? Imefanya kazi ya hiyo milango, imechimba hayo mashimo ya choo, imejenga hilo nani la kuchomea taka.
Seme tu kwamba milioni 5 iliyoletwa ni kwa ajili ya kuweka hizi aluminium.
Hapana, hapana. Mlituambia kwamba milioni 5 imo kwenye akaunti. Inasubiri mtandao ukifunguka, mtazitoa na kufanya kazi ya kuweka milango na kuchimba choo. Wewe hukuwepo. Tuliowakuta nani, afisa mipango, hebu tusaidie. Kwa sababu tunataka twende sambamba.
Tulihitaji tupate BOQ pia, kama hata mchoro hakuna tupate BOQ. BOQ iko hapa? BOQ ya mradi ipo inayotuonyesha kujustify hiyo milioni 50 ipo hapa? Panahitaji uchunguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wajumbe kwa ridhaa yako tupite tujionee hata kwa macho. Lengo ni kuona, na milioni 50 ni hela nyingi sana. Chumba cha darasa kimoja bila mkandarasi, chenye mkandarasi kikakiuka kikubwa ni milioni 20, ambapo kina madirisha 5 na mlango mmoja. Vyumba viwili vya milioni 40 vina madirisha 10, alafu yani completely kimekamilishwa vizuri kabisa. Sasa ukikigawa hiki hata nusu ni milioni 40, quality yake ukiangalia bado ni sasa ni vizuri wajumbe waone. Unajua unapomwambia mtu changia 50, hebu zunguka kwanza uone udhaifu wote ulioko pale, ili hata ukitoa ushauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe tumepata feelings namna gani. Lakini BOQ hamna, kwa sababu BOQ ilitakiwa tujue ni vitu gani vimesababisha kuwepo kwa hiyo milioni 50. Na kama hakuna BOQ tunaenda hapa, panahitaji ripoti ya kiuchunguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wataalam TAKUKURU watusaidie hapa, waje na timu ya mkoa tujiridhishe hapa ili tuchukue hatua pale panapohitaji kuchukua hatua. Ndio ushauri wangu na nimeuona kwa kazi hii.